Kuishi kwetu duniani ni bahati nasibu, baraka zake zimetufunika sisi sote kama masikini. Labda shida, matatizo na kulumbana, hili janga limefanya mambo mengi yasikwende sambamba. Shule nazo zimefungwa na mambo kadhaa, biashara nazo zimefungwa, ni hasara pekee. Vijana sasa wamekuwa ni kurandaranda huku na kule. Janga hili limeacha wengi wetu na maswali kadhaa. Mbona sasa hili janga limeleta tatizo? Vijana wetu wamekosa mwelekeo, ni kama upepo. Wengi wao nyota zao za maisha zimefika mwisho. Tetezi letu labda sisi sote asilani tumbe Rabana. Hili janga limeshika mataifa yote bila huruma. Taratibu, kistaarabu na kuelimisha. Niseme nawe hili swala la malimwengu, labda kesho swala hili litakuwa tatizo. He, elimika, wajibike, yasije kwako. Holy Ghost fire them, Holy Ghost fire them, fire, fire. I'm strong in faith, so I'm just like a superstar. I love my life, I love my life, I love my life. I'm strong in faith, so I'm just like a superstar, yeah.
Bwana asifiwe mzee.
Asifiwe sana.
Na naona umejikana kulima.
Unajua mvua imeelekea kabisa.
Sasa fanya fanya huku kulima tuone venye kunaenda. Lakini nilikuwa nimekuja kupatia habari fulani. Nimepata habari mama kanisa kuwa ni mgonjwa sana. Na inabidi tuende tumuombee. Anakuwa mama mzuri sana.
Ni mgonjwa sana. Sasa unajua mama kanisa kuna njia ngapi? Njia mbili. Mara kwa hapa, mara kwa pale, mara kwa sijui ako wapi. Juzi juzi aliongelea bibi yangu ati haendingi kanisa.
Sasa tutamsaidia aje?
Unaona? Mtu mwenye unaombea saa hii kesho atakuja kanisani. Anakudanganya wacha leo nikuje, kesho atakuja. Hiyo ndio shida yake.
Lakini inabidi tumsaidie juu huwa anatoa kila mchango, si unaona?
Mzee kanisa nimekuwaka hapa na mapera tu tumechuna chuna pale. Pia wewe anzi yako hapo kidogo.
Na si uji kule kule tu, juu mimi niko sawa.
Kidogo kula na mwenzako. Tafadhali unaenda kanisani.
Haina shida, lakini sasa tutasaidia mama aje?
Nimechelewa. Oh, nimesahau nini? Wow. Tuition, tuition, tuition. Hereby announce you holiday education to hiyo mpaka nichukue. Sawa sasa. Mpaka mama asome.
Tunasaidia mama aje?
Wewe mama wacha nitaona. Nitakuja kwako.
Sawa.
Nitakuelezea.
Jaribu kuharakisha.
Sawa sawa. Haya. Mzee kanisa pia yeye. Watu wanalima asubuhi ya wewe ni wewe Yesu. Neema si wewe Yesu, Yesu wako ni wewe Yesu. Tuwaje nini ye Yesu.
Na pia katika Green Agrovet pale Busia.
Tena
Katika Kakamega Farmers utapata katika Tips Agrovet, utapata katika Kakamega, na ukiwa Malaba utapata katika Barnabas Agrovet.
serikali imebadilisha ama nimesikiaje? Nancy, kuja kwanza. Mimi nikikuita unakimbia haraka.
Sisi Turbo Sofi Agrovet, Karen utapata katika Nabulu Agrovet, CCI Agrovet, na Makamba utapata kwa Sauti ya Mkulima na pia katika Mochek Agrovet.
Chukua hiyo jembe upeleke kwa nyumba. Peleka jembe kwa nyumba. Masomo ya ziada. Inakaa watoto wanataka tena kurudi kwa shule, korona imeisha.
Kama Agrovet,
Ama mimi ndio sikii vizuri ama ni propaganda yao walimu.
Agrovet na pia Kefe Webuye.
Sehemu za Misikhu vile nilivyosema, Malindi Agrovet, Kwanza Agrovet, alafu na Maloba.
Nanzi? Nanzi?
Vilevile utapata katika utapata katika Neema Agrovet.
Nakuita mara ngapi? Eh? Siku hizi umeanza kuwa na urui urui, si ndio?
Hapana, nilikuwa kwa busy kiasi.
Busy nini? Busy busy kila siku busy busy. Uko hapa busy busy. Mimi ndio nimekuwa busy kwa shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Busy busy. Wewe busy busy. Busy busy naona vile unakaa miguu unakaa tu mtoto wa mdosi. Busy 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 busy. Enda uniletee gazeti kwa nyumba haraka. Kila saa busy busy busy. Mtoto umeishi naye busy busy busy. Nilizaa nani? Nilizaa tu mtoto busy busy. Hata hili shamba busy busy. Leta gazeti haraka hapa.
Popote pale ulioko utapata Delphabus. Na pia sehemu za Kitale.
Tena masomo ya ziada wameandika hapa. Yaani vile nimesikia kwa redio ndio wameandika tu kwa gazeti tu exactly. Yaani hii serikali ikaaje? Inakaa corona imeisha. Na vile tena wameandika hapo watu wenye wamekufa corona sijui wamefika ngapi na wenye wameshikwa na corona 600 sijui ngapi. Nancy? Nancy? Kuja. Tena masomo ya ziada iko hapa. Hii itakuwa ngumu. Mamaka ameenda wapi?
Mama alienda sokoni.
Oh, sokoni kuanzia asubuhi hadi saa hii sokoni.
Ameenda saa 3.
Saa 3 hadi saa hii.
Lakini nakaa narudi kwa jioni.
Na umepika, si ndio? Oh. Kama umepika ni vizuri. Nataka nikulishe. At least hata ukienda shule next year mwalimu ataona ah, kumbe huyu bwana Tembo pia alifanya kazi. Sawa sawa.
Sawa.
Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Wewe Baba ningekuwaje mimi? Si wewe Yesu ninge je mimi? Kama si wewe Mwokozi ningekuwaje mimi? Wewe Baba ningekuwa oh, kama si ni juzi juzi mzee kanisa aliimba kana kwamba roho yake ai, ama siku hizi huyo jamaa kuna roho.
Hapa watu wameenda wapi?
Kama si wewe Yesu.
Hey, mama.
Habari ya kushinda? Uko mzima?
Pole kwa safari.
Habari ya kushinda?
Mzuri.
Uko salama? Choka? Nisaidie maji hapo.
Oh, ulikuwa umeenda huko kwa shamba? Yaani ulikuwa umeenda kununua nini?
Mbolea.
Mbolea. Kwa nimeenda kutengeneza at least shamba kuweko safi, sasa ukienda kupanda isitusumbue.
Na umemaliza?
Eh, nimetengeneza.
Oh. Sasa tujipange tu tuende tupande.
Eh. Najua vile nilikuwa natoka shamba, nimekuwa na mzee kanisa. Ameniambia siku hizi huonekani kanisani.
Shughuli ndio mingi, alafu tena
Sasa unajua wewe siwezi danganya. Mi unajua tena ukidanganya kwa Mungu pia ni vibaya.
najua tu.
Wewe siwezi sema ati ni shughuli shughuli. Najua unakaanga tu hapa. Hata pia mzee kanisa kuja kuniuliza, nitasema huyu bibi yangu anakaanga tu hapa.
Kwa nini unanishtaki? Mbona usimwambie tu shughuli nafanya?
Ah ah, unajua Mungu kiboko yake ni mbaya.
Sema, mbona hujanipaka hata leo pesa tu ya kula kitu?
Yenye baba yako amekuachia ndio yenye nimekupea uende utafute mboga.
Peke yake tu.
Ndio hiyo tu.
Sasa baba ndio mbaya
Sasa huenda hiyo ndio yenye alikuwa nayo.
na kesho akipeana
Nitakupea.
utanipea, lakini usikose.
Siwezi kosa mwanangu.
Sawa. By the way, vile umenituma sokoni, nimeenda nikakutana na posta ingine hapo kwa soko. Wameandika ati kuna masomo ya ziada kwa shule na mwalimu ameandika hapo na namba yake, namba ya simu yake, alafu na pesa za wanalipa. Umesikia yako hii?
Bado sijasikia wewe ndio mtu wa kwanza kunielezea.
Lakini
Sasa kama wewe mwanafunzi, ulikuwa unaonaje nipigie mwalimu ama Fanya namna gani?
Si ilikuwa tu utapigia mwalimu muulize, labda ni propaganda za watu tu. Labda wanatafuta pesa. Sasa unge confirm kwa mwalimu kwanza.
Sasa si unipe hiyo namba nipigie mwalimu anielezee.
Okay, namba nimeweka hapa.
Usikonde.
Sasa unajua Mungu akinipiga kiboko itabidi sasa nikae tu mtu.
Sasa wacha next nijipange nitaenda mapema.
Lakini hata leo alikuwa akuja hapa. Wacha akikuja mimi nitamwambia tu nakaanga tu kwa boma.
Usimwambie, usinishtaki tafadhali. Sitarudia.
Itabidi tu sasa siwezi danganya Mungu.
Hii baba nani?
Sasa nitafanya nini?
Sasa hutaki kunitetea?
Unajua kwa jirani nitakutetea lakini sasa kwa Mungu.
Ni sawa. Nitaomba msamaha kwa Mungu basi, lakini next nitaenda mapema.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na hivi baba, nilikuwa nachambia gazeti nikaona mahali maandishi kuhusu maneno ya tuition. Sijui kama umesikia
Umechambuanga kwa nyumba.
hapo ndani.
Ulikuwa umeshaiona kwa nyumba? Inakaa vitu zangu nikiacha kwa nyumba unapitia pitia.
Hapana, maybe alikuwa anafagia nyumba na akaona.
Hapana. Juzi juzi pesa 50 bob niliacha kwa draw.
Ikapotea.
Yeye ndiye sijua anachambua chambuanga.
Najua maybe ulisahau kitu.
Hadi nikimuita hata akiwa kwa nyumba, baba niko busy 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 busy.
Na ulichukua kitu venye inasema.
Hata mimi sikuchukua, hata sikuona.
Na gazeti ilikuwa inasema nini?
Mimi nashangaa ni about masomo ya ziada, lakini unajua hao walimu ni wanabuni. Hawa hata hakuna hiyo kitu hapo.
Ah, umepitia vizuri?
Wanataka pesa. Nimepitia but sasa hao watu walikuwa tu wanataka wajaze gazeti.
Hapana, mtu hawezi amua kujaza gazeti bila
Unajua hata hii nyumba pia, ona hapa mama nani. Hii nyumba si unaona tu aliweka hapa kujaza. Hapa si unaona hii.
kuna maana yake. Sasa wacha huyu Nanzi atueleze vizuri ilisema aje.
Sawa.
Ilikuwa inasema kuanzia Monday kesho tutaenda kwa shule kuanzia saa 2 hadi saa 8 tunaona shilingi 50.
Hiyo sio mbaya. Unajua
Rudia, rudia, rudia.
Ilikuwa inasema hivi kuanzia kesho tunaenda saa 2 hadi saa 8 na shilingi 50.
Hiyo gazeti nilikuwa inasema.
venye mtoto anasema.
Pia mimi ndio nimepata hapa hiyo. Ndio hii inasema.
Na si ndio hiyo kweli nimesema ndio
Lakini sasa unajua hao ni watu wa kujaza gazeti.
Ah, kweli?
Hao watu wanajazana gazeti. Nakwambia mama Nancy. Hao jamaa wametaka tu hii gazeti.
Hapana. Ama pesa ndio hakuna.
Wametaka watu wanunue gazeti waone ati shule zinafaa zifunguliwe, lakini hakuna.
Unajua watoto wamekaa kwa muda.
Magoha alisema hadi next year.
Sasa maybe wanaweza kuwa wameamua wapitishie kwa hiyo petition watoto wakuwe busy. Unajua watoto wasichana ndio hata tukisema tukae nao.
Hadi unajua ukiangalia hapo hivyo, sasa watu wenye wako na corona ni 600 na vitu. Alafu naweza sema ati sasa watu waende shuleni.
Hapana, ni sawa tu, corona iko pia na venye mwalimu ameamua watoto waende. Kuna venye atakaa na mtoto na
Unajua mtoto akienda shuleni atatuletea hapa corona.
usiamini tu hivyo sana.
Na huyu tena simwamini, anakuwa mtoto wa kundenda hivi. Anaweza potea na watoto wenzake.
Mama ndiye anajua mtoto msichana sana. Sasa ukisema hivyo
Sasa ulikuwa umetaka tuamue tufanye.
Nilikuwa nataka kesho ikiwezekana niende shule.
Uende shule. Na hizi mifugo nani mwenye atakuwa analisha?
Jaribu.
Hata nguruwe, mbuzi hapa zinafaa zitenge saa 7.
Simama hapa.
mimi niko hiyo uniachie.
Oh.
Ikinishinda basi, lakini uniachie mtoto aende.
Lakini unajua sasa pesa yenye nimekuwa nayo, umesikia hata nimetoka shamba sijaenda kazi. Sasa pesa yenye nimekuwa nayo, huyu mtoto ameiba. Naweza sema ameiba juu mtoto yenye anakuanga busy busy kwa nyumba.
Hapana. Sasa wacha tuseme hivi, mtoto ni wetu, pesa ilikuwa yetu. Wacha tuweke pamoja mawazo tuone vile tunaweza saidia mtoto aende asome.
Sawa.
Tulisema tunaweza amua akae hapa.
Sawa wewe kama mama Nancy ulikuwa na mwaka aje?
Nilikuwa naamua niende nikope pesa kwa rafiki yangu, alafu ukipata pesa uchukue projection. Bora mtoto asome. Sitaki mtoto pia maisha yake yaharibike na sisi tumehangaika sana.
Unajua vitu za kukopa kopa pesa hivi ndio zinaletanga shida.
Na baba, nguo ndio hizi hapa. Tuza tu nguo moja.
Nataka huyu mtoto pia aende shule kesho juu mimi ni kichwa kwa hii nyumba. Unaelewa vizuri.
Najua tu najua.
Hata leo nataka niende pale sokoni ninunue mboga.
Mm.
Mimi ni kichwa kwa nyumba, kila kitu ni mimi.
Mm.
Hata ng'ombe ikigonjeka, hata nguruwe ni mimi.
Mm.
Sasa wewe kuwa kichwa kwa nani? Tafadhali tu.
Ni sawa tu sijakataa, but nikilemewa utanisaidia.
Sawa.
Nikilemewa unanisaidia.
Sawa, mimi kitu yenye naweza kusaidia hapo ni Shilingi 20. Juu hizo ndio niko nazo hapo.
Sasa utanisaidia hizo na niende nione kama rafiki yangu atanipea yenye imebaki. Na ukipata, si umesema wewe ndio kichwa. Shingo hizi fanya, hizi amua.
Hiyo nayo.
Kichwa ndio huwa inaamua. Na kichwa, shingo kama haina, kwa kichwa kama haina shingo, yeye pia haiwezi kuwa mtu. Unajua sasa tunaweka pamoja kichwa na shingo ndio
Nanzu, umesikia?
Nimesikia baba.
Pia ulipata mamako. Unajua ananichanganyanga tu, hata kama nimekataa anaenda tu hivi hivi.
Hapana, tunataka kusaidia msichana.
Mama Nanzi, pia wewe hata saa zingine nikitoka tu huko kama nimekasirika inabidi tu nifurahi. Kweli nilipata bibi, siende tu kuharibu.
Nitasoma kwa bidii.
Unasikia?
Sasa wewe ndio utampeleka.
Mimi hata kama ukiwa na nafasi unaweza mpeleka ama mimi nipeleke. Bora mtoto amefika kwa shule.
Na ako na vitabu.
Vitabu hata sina.
Sasa sinaona.
Ziliisha.
Sasa hiyo ndio shida tena ya pili ndio hiyo.
Hauna vitabu.
Sina hata kitabu.
Na mko amesoma for long, ulipeleka
Kama hata huna vitabu asisimame, kaa chini kwa nyasi kwanza, kaa chini. Ana mtoto hana vitabu tena ametusimamia hana vitabu. Kaa chini.
Lakini baba Nanzi, usiwe mkali kwa mtoto msichana hivi.
Akae hapo chini. Hapana. Juzi juzi nilinunua vitabu hapo. Tena mtoto hana vitabu. Wewe kitu yenye ufanye sasa, wewe mbaie vitabu na kila kitu, mimi nitalipa hiyo pesa.
Utalipa.
Vitabu pesa yake ni
Usinilete down. Unaona vile tunahangaika? Unaona vile babaka amekuwa mkali. Amebaki ati mimi nakutetea. Uende usome. Unasikia?
Sawa. Sawa, asanteni.
Nitakupeleka kesho asubuhi.
Sawa, asanteni.
Karibu. Haya.
Ngapi?
1234 568.
Kuishi kwetu duniani ni bahati nasibu, baraka zake zimetufunika sisi sote kama masikini. Labda shida, matatizo na kulumbana, hili janga limefanya mambo mengi
Halo, habari ya mwalimu.
Salama sana.
Mimi ni Irene, mzazi wa Vivian.
Okay.
Nilikuwa nimemtuma huko sokoni, akaona mahali posta wameweka inazungumzia masomo ya ziada.
Oe, kuna posta zimewekwa.
Hayo masomo yanaanza Jumatatu. Ningependa unijulishe inaanza saa ngapi na unalipisha pesa ngapi?
Oh, inaanza saa 8 na kuisha inaanza saa 2, sorry. Na kuisha inaisha saa 8. Alafu
Sawa, ni vizuri. Nilikuwa nafikiria ananidanganya.
Hapana, ni sijampa.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Nilikuwa nafikiria ananidanganya. Ndio mwalimu ameniambia tu jinsi umenieleza.
Kumbe nimeona ukweli.
Si ndio?
Sawa. Sawa, sasa si baba akikuja utamwambia tu.
Akifika nitamwambia tuone venye tunafanya kesho uende shuleni.
Lazima tusome. Tulikuwa tunataka tu hiyo kusoma peke yake.
Na si ndio mtoto mzuri lazima asome.
Lazima kusoma ni elimu, elimu ni uhai.
Hapo watu wako.
Uko hapo baba.
Mama vipi? Habari ya leo?
Salama labda yako.
Umeshinda aje?
Nimeshinda poa.
Vivian, nitafutie kiti nikae hapa.
Habari ya huko nje?
Nzuri. Hata nimesahau, unajua huko nje tunakutana na vitu mingi. Wacha kwanza nioshe mkono. Unajua walisema mkono lazima ioshwe.
Si ndio?
Sitaki kuangamiza. Unajua tu sasa ni kubaya. Acha ninawe kidogo.
Na sabuni pia iko hapo.
Sabuni pia iko hapo usisahau.
Zile ng'ombe mmepea maji kweli?
Nimezipea baba.
Umezipea? Hapo ni sawa. Alafu kuna mtu amenitafuta hapa.
Hakuna.
Kuna mtu amenitafuta. Mama vile, umepika nini?
Leo natengeneza mboga kwa kupika.
Ununua mboga? Hiyo ni ya shilingi ngapi?
Shilingi 20.
Vivian, nipelekee jacket kwa nyumba. Mama Vivian, venye nilikuambia hiyo kampuni yetu bado.
Bado ni kubaya.
Bado.
Utafanya namna gani?
Nikwambia yule aliniambia nirudi leo tuone kama watafungua kampuni. Nimekuwa na manager.
Ameniambia bado kumefungwa, so tutaendelea tu bado kuona venye tutaendelea.
Na tutakuwa namna gani hapa ndani?
Tutabangaiza tu, usijali. So unajua uliolekea mwanaume wa bidii. So au niamini?
Tunakuamini tu.
Hey.
Sasa ukisema huko nje kumeumana na hapa
Ile kampuni hawajafungua. Lakini najua mwezi lala njaa. Mimi nitawashughulikia venye mwanaume inafaa shughulikie familia yake.
Ni sawa.
Si unaona muda wote tumekaa na wewe nimeshughulika kila kitu.
Mwenyewe.
Wewe usikuwe na wasiwasi, maisha itakuwa tu mzuri. Yeah.
Nilikuwa nimetuma Vivian kule sokoni kutafuta mboga. Akaona mahali wameandika posta, wameandika kuna masomo ya ziada yanaanza Jumatatu kwa watoto wetu jinsi wenye wamekaa nyumbani kuanzia mwezi wa 3 hadi saa hizi.
Masomo ya ziada hiyo ni shule zinafunguliwa ama?
Yani ni kwa kizungu wanaita tuition. Wanataka kufunza watoto wetu jinsi wanaweza jilinda hapa nyumbani. Na amenipea namba, nikampigia mwalimu nikamuongelesha, akasema analipisha shilingi 50
Shilingi 50 za kazi gani tena?
za hayo masomo ya ziada.
Si nadhani serikali siku hizi watoto wanasoma bure. Ama kama ni pesa mimi nilishalipa.
Hapana, hii ni wale walimu wenye wanaenda kuelimisha watoto wetu wapate kwa riziki yao ya siku.
Tetezi letu labda sisi sote asilani tumbe Rabana.
Ngoja kwanza. Hiyo ulitoa, hiyo habari umetoa wapi?
Hili janga limeshika mataifa yote bila huruma.
Ni mwalimu amekwambia?
Vivian ndiye ameniambia, na alikuwa amechukua namba ya mwalimu akanipea, nikapigia mwalimu akanielezea hayo.
Taratibu kistaarabu na kuelimisha.
Hata mtoto wako pia anaweza kuzungumzia.
Hebu niambie ikoaje?
Baba, venye nilikuwa narudi nikakutana na posta. Si unajua hapo kwa kona penye kuna posti ya stima? Hapo ndo pali posta ilikuwa wameandika ati kuna masomo ya ziada, wanafunzi wanaenda shuleni, alafu unalipa shilingi 50 kwa siku kila mwanafunzi.
Hii maneno yenu sasa hata mnanikula kichwa.
Sasa baba, kwani
Kila siku nikirudi hapa mnataka pesa, pesa. Mtafanya ndakuwa nakuja hapa jioni kama mshalala ndio msinisumbue mambo yenu ya pesa hii.
baba, sababu ya pesa tu nataka kutuhepa tena?
Hapana. Sasa hii unajua tu venye hali iko. Kampuni yetu ilifungwa. Sijui kampuni itafunguliwa lini. Ako wapi ndugu yako Chris?
Ako kwa nyumba.
Hebu niitie Chris kwanza.
Sawa baba.
Haya maneno yenu. Hata nilikuwa nataka nikuambie kwa sasa hivi. Unaona venye hali iko. Sasa hii budget tupunguze. Umenunua sukuma ya pesa ngapi?
Na shilingi 20.
Sasa hii ya 20, si unajua hapo awali 20 tulikula kwa mili moja. Sasa hii itabidi tumesqueeze, hata wewe unanionea huruma mami. Unajua? Sasa hii tu squeeze ya 20 hiyo, tukule hata siku tatu.
Yenyewe. Haina shida. Tunatafuta hata kwa jirani mboga tu tunaomba ananisaidia.
Sasa hii alafu vitu kama mahindi si lazima tukule lunch, si ndio?
Si ndio?
Watoto wanaamka tunazunguka zunguka tukule sapa peke yake.
Peke yake.
Hali ikirudi vizuri tutarudia kwa ile diet yetu ya kawaida. Si unajua tu.
Najua.
Ukiona nakwambia hivyo unajua pia sina. Kama iko na
Sasa Baba Vivian, haya mahindi si ndio haya tumepata tu mengi. Tunaweza chukua gorogoro mbili tupeleke sokoni.
Hapana, hapana, hapana. Mambo ya mahindi kupeleka sokoni sitaki hapa. Mimi tangu nikuwe mdogo baba yangu alinikataza vitu ya kuuza vitu. Hatuwezi toa kitu kwa shamba tena tupeleke sokoni.
Na sasa venye mtoto wetu tunataka aende masomo ya ziada, tutatoa wapi pesa ya kumlipia?
Hakuna mambo ya kwenda mambo ya ziada. Hiyo hapana. Serikali ilikataa, shule zilifungwa, watoto wakae nyumbani. Unataka mtoto aende huko apate ugonjwa tuletee hapa.
Hapana. Yaani watakuwa wanakaa mita 1.5 na wamevaa mask kila mtoto.
Mama Vivian, mimi ni bwana yako na mimi ndio kichwa. Vitu zingine nikikwambia elewa. Unasikia?
Sasa lazima tusaidiane tu kwa nyumba.
Tusianze kubishana. Yes, tusaidiane. Tumelima chakula iko kwa nyumba. Serikali ilisema hakuna mambo ya masomo. Mbona unataka mtoto aende kusoma?
Watoto wa hii area wote kesho wanaingia kwa masomo, na huyu watu atabaki hapa namna gani?
Kwanza wetu ni mwerevu sana, hata hiyo tuition sioni kama itamsaidia. Wewe huoni performance yake venye iko?
Itamsaidia yako mahali?
Bila hiyo tuition ana perform vizuri. Mbona umeingilia vitu ya tuition tuition? Hiyo ndio vitu mnakaa hapa mkipiga na yeye hesabu ati baba atoe pesa ama mnataka kuchukua pesa yangu mfanyie vitu zingine zenye sijui.
Hapana, mtoto pia aliongea tu.
Baba, nzuri.
Habari ya Chris. Umetoka wapi?
Tumekuwa kwa nyumba.
Unafanya nini kwa nyumba?
Kuwa nasikiza tu hizo mahabari za COVID.
Wanasemaje kuhusu COVID? Na hiyo redio yangu si mtamaliza ndani betri.
Nilikuwa
Unajua sasa hii pesa hakuna. Sasa ukimaliza hiyo betri yangu ya redio kutakuwaje?
nilifungulia tu kusikiza hizo news alafu.
Kuna habari napokea hapa kutoka kwa mamako na Vivian kwamba kuna vitu ya sijui tuition ziada. Umesikia kitu kama hiyo?
Tuition. Yes.
Vivian, hebu eleza nisikie. Si unaona sasa?
Baba, masomo ya ziada yako kwa shule. Alafu mwalimu amepeana namba na pesa shilingi 50.
Na kama huyu ni mkubwa wako na mbona ajui?
Labda baba hajaenda bado sokoni. Si mimi nimeiona sokoni.
Wewe uko na marafiki wengi. Huyu ako na marafiki wengi sana. Kwa nini hawajamuelezea?
Baba, mimi nashuku hii maneno ya Vivian ni ukora tu. Anataka tu kwenda kucheza na marafiki zake. Kwanza anakuwa na marafiki wabaya.
Si unaona sasa?
Lakini baba, si unajua tu Chris ananichukia.
Kwa hivyo hiyo ndio vitu mnakaa na mama yako hapa, mnapanga kwamba juu mnajua baba anakuanga na pesa. Mimi nakuanga na pesa.
Mama, basi mpe namba ya mwalimu apigie mwalimu.
Mimi nakuanga na pesa ndio, lakini sasa hivi venye nimeelezea mama yako hali si mzuri, kwa hivyo sasa hivi hatuwezi kuwa na pesa. Kwa hivyo vitu ya tuition achana nayo. Mimi nakuelewa, wewe ni mtoto mzuri. Wewe si unaona performance yako inakuanga mzuri. Na una perform mzuri bila hiyo tuition. Sasa hii vitu ya tuition unataka ya kazi gani? Hiyo pesa yenye tutapata ndogo ndogo, acha tuingize kwa vitu vingine hata.
Unaona baba, hiyo tuition tumekaa nyumbani sana tangu mwezi wa 3, si unaikumbuka? Sasa saa hii ni mwezi wa 8. Si unaona sasa wanataka tusome, tukumbuke yenye tumesahau yote tangu mwezi wa 3.
Kwani ni wewe peke yako unataka kusoma?
Tuko wengi.
Watoto hii Kenya yote watoto hawaendi shule. Mbona tu ni wewe peke yako?
Wamesema tuition iko kwa kila shule.
Mimi nimesikia redio hata jana jioni, asubuhi kabla nitoke nimesikia redio. Sijasikia mahali wamesema kuna vitu ya tuition.
Lakini baba, sasa hutaki kunilipia juu ya Chris?
Hatuna pesa.
Hizo vitu zenye wanaenda kufunza huwa tunafanya tu hapa, kufagia, ati kuchunga ng'ombe.
Lakini baba, si amesema ajui.
Ati kunawa.
Tena sasa anasema kunao.
Hizo nasema hizo vitu
Amejuaje?
Hizo ndio vitu wanaenda kufunza huko.
hizo vitu zenye wao wanatangaza hizo.
Hizo za kuchunga chunga ng'ombe, kufagia hizo.
Umejuaje?
Sasa baba Vivian.
Sasa ati tunaenda kufanya vitu zenye watu tunafanya hapa. Sasa unaharibu pesa yako ya nini?
Hiyo ni kuharibu pesa.
Baba, mimi sijui kuchunga ng'ombe.
Wewe hujui kufagia?
Lakini baba sikiza. Chris alikuwa kwa nyumba amesema bado hajaisikia. Alafu sasa anasema wanaenda kutufunza. Amejuaje wanaenda kutufunza huko?
Labda ni hiyo. Hata mimi kuna kitu nilishuku hiyo ya kwenda kufagia, mnafunzwa sijui kwenda kulima kwa shamba. Wewe si tunalima na wewe kila siku.
Lakini baba, tunalimanga hapa kila siku, hawezi tufunza hiyo kwa shule.
Mama Vivian, hatuwezi endelea kubishana. Sasa hatuna pesa.
Hapana.
Kama niyo mpango mumekaa.
Lazima tu jikakamue kwa ajili ya mwanafunzi wao. Unajua Chris tu ni mtoto wetu but hapendi shule.
Hapana. Performance ya Chris pia si mbaya.
Hapendi tu kabisa.
Mi shule napenda.
Ukimtuma shuleni ukifuatilia hajafika.
Hakuna baba, mimi sitaenda pia, mimi sitaenda shule.
Heri usaidie Vivian ama uandamane na watoto wako wawili kesho waende shuleni.
Hapana. Mimi sina pesa. Mimi sina pesa. Mimi sina pesa ya tuition kabisa.
Enda tu
Kwanza tukienda
Tafadhali.
ongee na mwalimu hata kama huna pesa itapatikana.
Kwanza walimu wa kupigiwa simu au mimi siwezi waamini.
baba, baba, kwanza tukienda shule walimu serikali ilisema tusitangamane, tutakuwa watu wengi.
Hapana.
Eh? Alafu pia polisi watatushika. Utatoa wapi tena pesa ya kututoa kwa jela?
Umesikia unaliza mtoto mzuri kabisa.
Chris hapendi tu shule kabisa.
Hapana.
Eh?
Lazima tu utaangukia Chris juu ni kijana.
Anaiga mfano wangu kabisa. Anaiga mfano wangu kabisa.
Baba, Chris hajui, anaendangi shule, hata hajui shule.
Sheria inasema aje sahi? Watoto hawafai kutangamana.
Muulizeko kalamu yake ya mwisho iko wapi?
Si watakaa 1.5 meter.
Baba, huyu mtoto wako mdogo ako na mdomo sana.
Hawatakaa pamoja wote. Sasa nataka tusaidiane
Mimi nitamchapa siku moja.
Hapana, kuchapana
kama mume na mwanamke kwa
Sasa
siwezi kubali.
nyumba.
unaona venye ameanza kusema?
Nataka utoe shilingi 20, mimi nitoe 30, tuweke pamoja, kesho uandamane na watoto wako waende shuleni.
Tena umeanza vitu ya kutoaje?
Mimi siendi shule mimi.
Uko na pesa mahali?
Baba, si unasikia Chris hata hataki kuenda.
Kuna chama yenye natarajia nimwagie jioni kesho.
Chris wacha aendelee kuchunga ng'ombe.
Baba, hataki kuenda, si unasikia?
Chris ako salama. Hiyo tuition mimi sioni kama itakuwa uwe.
Sizienda kusoma vitu zenye najua. Kama ni vitabu niko na vitabu hapa huwa nasoma.
Na kweli Vivian, hizo vitabu zenye nilinunua, mbona msitumie hizo vitabu hapa nyumbani badala ya kuharibu hiyo pesa?
Baba, hapa nyumbani huwezi soma peke yako. Chris anasumbua, muulizeko kaya anasomanga, anakuanga tu kuona picha hivi kwa kalamu.
Sasa Chris, na mbona hujai niambia hizo siku zote? Kwa nini hujai leta hiyo complaint uniambie?
Si unajua tu Chris ni mkubwa wangu, anaweza nipiga tukirudi kwa nyumba.
Hapana. Sasa kitu iko hapo, utafanya hivi. Kuanzia leo msaidiane na dada yako, ile mali penye ameshindwa swali lolote unamsaidia, si ndio?
Baba, lakini mtoto ako na kichwa ngumu.
Lakini baba, mimi nitaka kuenda shule.
Hapana, tutaongea naye.
Tutapigana tu.
Kwa nini mtoto anakaa hivyo? Hata namkataza vitu ya tuition bado anapingana pingana.
Hapana, lazima tu mtoto wetu aende ajikumbushe yako 1 2 3.
Unalea aje watoto? Unaona sasa wewe ndio unamweka kiburi ya kwenda shule.
Nimekuuliza wewe utoe shilingi 30, mimi nitoe 20. Tuweke pamoja mtoto wetu aende shule.
Sasa hiyo 20 itatoka wapi sasa hivi?
Kesho mimi natarajia kumwagiwa chama jioni.
Sasa tufanye hivi. Angalia. Mbona unanipea mgongo?
Hapana baba, nilikuwa nimeboeka na Chris.
Sasa tutafanya hivi. Chris, nilikupea pesa uende unyoe nywele. Unaona unakaa mchafu kichwa. Unataka kufanana na baba yako. Au hiyo pesa iko wapi?
Hili janga limeleta tatizo.
Ona.
Vijana wetu wamekosa mwelekeo, ni kama upepo.
Nakupea pesa wewe unapeleka kwa betting.
Wengi wao shida zao za maisha zimefika mwisho.
Sasa tutafanya hivi. Niko na pesa kidogo.
Mtaenda shule kwanza siku gani?
Tupezi letu labda sisi sote asilani kumbe Rabana.
Jumatatu. Kwa hivyo utaenda nao wote wawili.
Wewe tu ndio utaenda na watoto.
Hili janga limeshika mataifa
Mimi nibaki
Mimi siendi shule.
yote bila huruma.
nichunge
Kwa nini hutaki kuenda shule?
Si baba, nimekuambia tu hiyo mambo ya COVID, mimi sikutangamana na watu.
Taratibu, kistaarabu na kuelimisha.
Kwa hivyo unataka kukaa hapa nyumbani wewe makazi yako ikuwe betting betting tu.
Tuseme nami hili swala la malimwengu,
Hata ndevu sikunyoa juu sikutaka kwenda kutangamana na watu huko sokoni.
labda kesho swala hili litakuwa tatizo.
Sawa. Wewe kama umekataa wewe kaa hapo. Sasa kuna pesa nitakupea kesho asubuhi.
Elimika, wajibike yasije kwako.
Si ndio?
Wewe mwenyewe ungepeleka tu Vivian shuleni.
Holy Ghost fire them, Holy Ghost fire them,
Sasa tena tuende na Vivian.
Wewe andamana tu
Unaweza enda peke yako.
fire, fire.
Maanake mimi nataka niende ni hustle huko.
I'm strong in faith, so I'm just like a superstar.
Tangulia tu mpeleke, ukitoka huko unapita ukienda kazi zako.
Lakini baba, nikiwa na pesa naweza enda.
I love my life, I love my life, I love my life.
Lakini kama pesa ni kidogo, naweza enda na wewe alafu uambie mwalimu atalipa.
I'm strong in faith, so I'm just
Mbona unataka kuenda peke yako?
Nimesema ukiwa na mimi
like a superstar.
Sasa fanya hivi.
nitaongea na mwalimu.
Utanipea pesa uko nayo, mimi nitaongezea yangu kidogo. Kesho asubuhi tuandamane. Unasikia? Sawa sawa.
Sasa hapo umeongea kama mwanaume kwa nyumba.
Ndio.
Lakini
Na uende usome.
Utasoma.
Usiende kufanya vitu vingine sijui hapana.
baba, hiyo pesa yako umetupa tu kwa bahari. Hiyo pesa yako umetupa kwa bahari.
Mbona unasema ya huyu kwa habari? Mimi nakupea pesa unyoe, wewe unaenda betting. Hiyo ya betting umetupa wapi? Kwa hivyo ya betting imeenda mbinguni, yake inaenda baharini. Nyinyi wote ni watoto wangu na nawapenda nyote. Mnasikia? Msione ati sijui napendelea huyu, hapana. Umesikia? Sasa mama Vivian, wewe pia wakati unakaa na Vivian, jaribu kuwa aende shule, asiende vitu zake zenye si za shule. Unasikia?
Najua ataenda shule. Ataenda baba.
Na utie bidii. Unasikia? Na ukirudi shule unasaidia mamako kazi. Chris, wewe umesema hutaki kwenda shule, wewe nakuamini. Sasa hizo vitabu zenye ziko hapo soma soma, unasikia?
Na hiyo pesa mngenipatia niende shule, si mnipatie nifanye nayo mradi yangu.
Mradi gani tena?
Yangu tu ya kufuga kuku.
Wewe fanya hivi. Wacha kwanza tutaongea maneno baadaye. Hiyo mradi ya kuku hiyo mimi sitaki ku. Wewe kama nakupea pesa ya kunyoa peke yake huwezi kuangalia hiyo pesa venye inatembea. Ya mradi ndio utaitunza.
Nakwambia Nancy, kuinama hapa ni ngumu. Yaani maji kuinua hapa juu, hata sijui nikianguka hapo nitafanya.
Na ukiangukia nyuma utaanguka mimi naenda kucheka tu. Dada shimo.
Angalia vile kuna kama tope.
Na sinishi matope. Shitoe pia umesimama tu.
Hata mimi nikichota hivi.
Chota tu chote. Wewe ndio umejituma huko.
Ai. Sasa nikianguka nitafanya nini? Angalau huko kuna hizo vitu zinakuuma.
Hakuna shida. Zitaniuma. Mimi nitakimbia. Ama nikuache.
Haki, wasichana tusome kwa bidii tuchimbie wazazi wetu maji.
Nancy ameenda. Tutachimba. Kwanza baba aliniambia nimchimbie maji, akija tuende basi.
Gani? Ni ngumu sana. Inafaa tuchimbe maji kwa boma.
Tutachimba.
But wazazi wetu hawajafaulu kuchimba. Nimechoka, mtoto pole pole.
Nancy anaharakisha hata kama huku ni kwenu.
Ila design mlima huku ni kwenu.
Hata kama
Lakini corona imetukosea. Sasa hii na ndivyo tungekuwa wapi sasa hii?
Kwa shule tulikuwa tunaandika.
Tungekuwa tuna enjoy sasa hii subject.
Kwanza saa hii ni games time, acha tu hiyo yako.
Sasa shule tunacheza tunaruka.
Saa hii tungekuwa games time.
Tungekuwa tunarukaruka huko.
Kwanza boli ile volleyball.
Tupumzikeko, mimi hata nimechoka.
Hapo tupumzike, mimi nimechoka.
Ni mlima.
Lakini corona imetukosea sana.
Nimekosa.
Baba na hivi maji hivi mlima yote.
Nakwambia.
Aki wallahi
Na by the way, mwambieko tu
Tuambie.
tuambie.
mshenee hata kama tumechoka.
Ah, wewe acha mshene si tu.
Unasikia nini? Nilienda sokoni jana, but mzuri jana nilitumwa sokoni.
Jana ukatumwa.
Jana ulienda sokoni?
Nilitumwa lakini natumwa na masoja nyuma. Chris.
At Chris.
Chris alafu unajua mimi na Chris ni maji na mafuta.
Chris pia so. Sasa Chris pia mimi nikitumwa, Mask anipatie mdogo anifuate kwa mguu.
Ni hivyo tu kawaida.
Niende naye.
Wewe nakupeanga mdogo, mimi Chris unajua mimi ni maji na mafuta na yeye.
Na Nazo unatumwa tu peke yako.
Peke yangu hata brother
Huyu ako vizuri, huyu uko sawa.
Wewe uko sawa, wazazi wako wako sawa.
Babako anakupenda pia.
Hey, ndio maana yake hata.
Ndio maana by the way nilienda sokoni. Acha tu niwaambie. Si mnajua hapo kwa kona kwa soko?
Mimi najua.
Hiyo post yenye hapo ndefu hiyo.
Hiyo ya stima.
Ndefu ya stima.
Hiyo.
Penye kuna muti hivi ya stima kwa posta.
Hapo.
Hapo hivyo alikuwa ameposti karatasi nyingine hapo inaongelea masomo ya ziada. Iko kwa shule yetu, si unajua tu shule yetu.
Naijua.
Iko kwa shule. Alafu tena wametuwekea karibu kwa shule yetu.
Oh.
Iko kwa shule yetu, alafu malipo ni shilingi 50.
Nakumbuka.
Nini hiyo?
Masomo ya ziada. Dada alikuwa ameshaniambia kuihusu.
Alikwambia?
Ai, kitambo.
Na alisikiaje na baba yako huyo?
Babangu nakwambia siku hizi alisikia kwa redio.
Si ni timer.
Ai, babangu saizi ako fiti.
Kama alikubali babake ako fiti, lakini wewe ulipata baba mzuri.
Ai, ulipata baba mzuri. Tena alikubali nitaenda, imagine.
Eh?
Nitaenda.
Sisi bado tujiongea, lakini najua paka atakubali.
Si ndio?
Wangu hawezi kataa.
Sawa, tutaenda.
Tutaenda. Nawe.
Mi hata naona wazazi wangu watanikubalia.
Kwa nini?
Uliniambia hawana karo.
Karo, shilingi 50 tu.
50 tu.
Ni hivi hivi.
50 tu. Waliniambia waezi.
Hakuna, Helen unadanganya.
Wallahi sidanganyi.
Mama ndo alikataa ama baba?
Wote baba la mama pia kamwangukia. Aki wallahi nahuzunika hata sijui nitakaaje.
Pole, lakini usijali.
Babako pia atakuwako kiroboti.
Na mimi nimeboeka.
Lakini sasa tufanye aje?
Kama marafiki zangu, mbona tu vile mnaweza nisaidia.
Okay, na tukiamua tukuja tuongee na mzazi wako.
Mkikuja wanaweza kubali.
Anaweza kubali?
Sure.
Sawa, tutakuja.
Aki mkuje, msikose.
Tutakuja.
Tutakuja kuongea naye sawa.
Lakini tukue na hope atakubali.
Watakubali.
Hata sawa tutakuja.
Sawa. Kama nimeimaliza hata
Ni refu.
Refu. Mtoto mwenye unaenda kwa shimo.
kuzikwa, wacha tuzikwa.
Mom and Dad, leo marafiki zangu wamekuja kunitembelea na wangependa kuzungumza na nyinyi. Sijui kama mko tayari.
Karibuni sana marafiki za Helen.
Asante.
Mjisikie huru.
Sawa.
Na hao marafiki zako wanatoka wapi? Wewe unatoka wapi?
Mimi naitwa Nancy, natoka kwa Mzee Tembo.
Mzee Tembo.
Mzee Tembo hapo kando ya shule.
Oh, huyo mwenye ako na ng'ombe mingi.
Kumbe unamfahamu? Ndio baba.
Oh.
Hata mimi nimemkumbuka. Na wewe?
Mimi naitwa Vivian, natoka kwa Mzee Msumbili.
Mzee Msumbili, namkumbuka.
Mrefu hivi.
Wa Kiara hivi.
Huyo hata alikuwa rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye.
Ndio huyo. Huyo ndo baba.
Karibuni sana.
Sawa.
Asante.
Mjisikie nyumbani.
Sawa.
Sasa mlikuwa mnasema aje?
Okay, tulikuwa tumekuja kuzungumza na nyinyi kama wazazi wa Helen ili Helen ni rafiki yetu. Sasa kuna maneno ya shule, yani masomo ya ziada. Yameendelea kwa maredio, yanatangazwa, posta zinapostiwa. Sasa Helen amesema hajashuhudia na ako na uhakika hata nanyi mjashuhudia. So imekuwa tukuje tuwaambie ili mumruhusu hata naye tuende na yeye sababu ni rafiki wetu.
Oh, na masomo yenyewe yanalipishwa ama?
Masomo yenyewe yanalipishwa shilingi 50 tu kwa siku.
Oh, hiyo sio mbaya.
Na tunaanza saa 2 tunamaliza saa 8.
Wewe Mama Helen useme ati si mbaya.
Oh. Kwani shida iko wapi shilingi 50 kwa siku?
Sasa hali ni ngumu.
Hali ni ngumu na nini?
Hauoni corona imeharibu kazi hata sasa tufanye kazi.
Koroni hizi pikipiki ndio hizi kila siku kwa barabara unafanya kazi, kuchukua shilingi 50 kupatia mtoto pia imekuwa ni shida.
Unajua ng'ombe zinafaa zikule, zitibiwe. Wewe mnataka kukula hapa. Tena pesa za hiyo kupelekwa shule.
Kwani kukula hao tunakula hapa ndani ni chini ya shilingi 50?
Hiyo shilingi 50 ya walimu wanaenda kukula tu, wamepoteza kazi wanaenda kuharibu haribu hizo. Si ako na vitabu hapa nasoma.
Dad, si hivyo.
Vitabu anavyo, yale ni masomo ya ziada.
Yale ni masomo ya ziada, si ya kawaida.
Na sasa mtoto akienda kusoma ni shida.
Sina anafaa tu asomea hapa, shule zikifunguliwa ataenda kusoma.
Haya ya shule ni mengine, yale ni ya ziada. Kuna mambo mengi wanaenda kufunzwa kule.
Mambo kama gani yenye
Wanaenda kufunzwa kupika, jinsi ya kukaa na wenzao katika nini.
Mama Helen hiyo unacheza na pesa. Yaani lipie mtoto kwenda kujifunza kupika na huko hapa.
Baba Helen, acha kuwa mgumu wa kutoa shilingi 50. Kila nikienda kupika utaki mtoto akuja anisaidie ati ni mwanafunzi asome. Mbona usimtolee shilingi 50 aende asome haya masomo yenyewe?
Hiyo haiwezekani. Ni kama ni kulipa pesa ya kusomea masomo ya kawaida, lakini hii ya hiyo haiwezekani Mama Helen.
Dad, mimi sitaki hiyo. Mimi nataka kwenda shule.
Kwani una nini? Si vitabu zote uko nazo ndio za kusomea hapa.
Lakini mzazi, shida yenye inafanya tunaenda kusomea shuleni, mtu hawezi soma peke yake hapa na akaelewa. Lazima asome na wenzake, ile yenye itamshinda atauliza ajibiwe. Sasa hapa akiuliza wewe labda ulisahau.
Na venye kwa nasoma mpaka usiku kwa elewi kwani. Kwa elewi.
Hata huwa sielewi, kwanza hata huwa nasinzia.
Baba Helen, acha kuwa mgumu wa kutoa shilingi 50. Kwani kule barabarani unaenda kutafuta mawe, si ni pesa unatafuta?
Natafuta pesa lakini ziko na shughuli.
Shughuli gani? Shughuli zako husisha mtoto asome.
Hata hii pikipiki nataka kutengeneza ama uone hapa.
Kutengeneza nini na ile ingine?
Sasa ile ikitembea hizi na pia inafaa itembee zote zilete pesa.
Baba Helen, acha kuwa mgumu hivyo.
Na hata ni hivi wazazi wa Helen, si lazima mpeleke pesa yote kwa pamoja. Unaweza enda kuongea na mwalimu ama ukapeleka pesa kidogo kidogo.
Baba Helen, jipange, nenda kuongea na mwalimu, utakuwa unapeleka hizo pesa.
Nitajaribu tu lakini Sioni kama ni.
Sasa uoni nini?
Sasa angalia shilingi 50 kila siku. Kumaanisha kwa juma moja hiyo ni shilingi 250.
250 ni pesa mingi kwa juma moja.
Sawa, acha mama Helen. Acha Helen ajipange ataenda kesho. Unasikia?
Ndio baba.
Na nisipeane pesa zangu uende kuanza kuharibu haribu hizo pesa.
Dad, nitasoma, sitaharibu pesa.
Msome kwa bidii.
Sawa.
Mkuwe makini kwa yale mafunzo mnafunzwa, sawa?
Sawa.
Asanteni sana.
Bye. Dad, thanks.
Yeah.
That's why I like you.
Usome kwa bidii.
Yes, mom.
Asante.
Thanks.
Si wazazi wako walikuwa wagumu.
Kwanza baba.
Walikuwa gumu na walikuwa anateta.
Babako kwanza.
Babako anateta sana ile.
Lakini marafiki zangu, mimi naona nitawaachia hapa hivi.
Okay.
Niende nifanye shughuli zangu za nyumbani. Lakini mmenisaidia.
Sawa. Hiyo ndio urafiki mwema.
Hiyo ndio wazazi walikuwa wamekataa.
Tunajua tumekusaidia. Bye.
Bye bye.
Sawa.
See you. Kesho.
Sawa.
Keep time.
Keep time.
Tutakutana asubuhi.
Sawa.
Bye bye.
Kuishi kwetu dunia ni bahati nasibu, baraka zake zimetufunika sisi sote kama masikini. Labda shida, matatizo na kulumbana, hili janga limefanya mambo mengi yasikwende sambamba. Shule nazo zimefungwa na mambo kadhaa, biashara nazo zimefungwa, ni hasara pekee. Vijana sasa wamekuwa ni kurandaranda huku na kule. Janga hili limeacha wengi wetu na maswali kadhaa. Mbona sasa hili janga limeleta tatizo?
Ulikuwa unalala?
Namna gani? Yes, hamjambo ya Kenya. Mko vizuri? Oh, mmekuja kuchoma choma hapa. Naona mmekuja mmejiandaa vizuri. Natumai kila mtu amevaa mask hapa vizuri. Ya, ni watoto wazuri kabisa. Sasa ile kitu mfanye, unaingia hapa unanawa.
Na sasa
Eh?
Na wewe mask yako.
mbona hujavaa mask?
Ilibidi hapana kuja pali yake, anaonyesha sababu gani pali yako? Kama hakuna mask, kwenda kaa na mama yako huko. Unaingia ukiwa na mask hapa. Moja moja. Unanawa hapo kwanza. Namna gani? Toka, ingia, toka huko. Toa mask yako kwanza. Mbona hamna mask? We, mask zenu ziko wapi? Mask zenu ziko wapi? Umesahau nyumbani namna gani? Toka hapo enda leta mask. Kwenda leta mask huko. Fanya haraka. Mpungo hii, takataka hii. Yaani wazazi hata hawana heshima. Watoto wao wanajua tu serikali imesema mambo ni kuvaa koneli, koneli iko. Wote wanafaa wewe kitambaa ile mask ile, ile barakoa ile, ile kitu anafaa funga hapa. Lakini mzazi anasema mtoto anafaa. Hapana, wanataka kuniharibia unga hapa, nimwage tu unga bure. Kumbavu wewe enda kaa na mama yako huko. Mimi ni kumbavu sana.
Haraka, mbona nako Wewe tunataka
Yaani umedhani unataka kunao kukula?
Time mbaya bana.
Unanao kukula?
Hakuna hapa chakula.
Hakuna kukula
Unamaliza maji kutoka.
Aya, nao maji itaisha.
Bana time bana time.
Unajua Sonya Kenya ametuambia toka.
Unafikirianga tu kukula. Sasa wewe hata sijamaliza na unanitoa. Si ndio hiyo nao basi upewe pesa.
Umemaliza haraka.
Bana.
Park with you, bare feet on sands in Malibu, drinks at 2
Nisubiri hapo kidogo. Subiri, subiri bana.
Ya, sasa mnaenda kusoma. Endeni msome. Msome kwa bidii lakini msinyambe nyambe kwa hii compound hapa, msipige kelele. Mzee kwamba serikali.
Vijana wetu wamekosa mwelekeo, ni kama upepo. Wengi wao nyota zao za maisha zimefika mwisho. Tetezi letu labda sisi sote asilani tumbe rabana. Hili janga limeshika mataifa yote bila huruma. Taratibu, kistaarabu na kuelimisha. Niseme nawe hili swala la malimwengu, labda kesho swala hili litakuwa
Wanafunzi wapendwa.
Aje.
Corona iko hakuna.
Habari ya siku mingi. Nafurahia kuwaona leo. Nilikuwa nimewamiss sana.
Hata pia sisi tunafurahia kukuona.
Itabidi tuzingatie.
Na yako iko wapi? Hata wewe leo hujavaa.
Ni venye niko peke yangu na niko kazi. Nikimaliza nitavaa.
Sawa.
Lakini nafurahia kuwaona leo.
Hata sisi tumefurahi.
Hata mkiingia huko ndani mzingatie chenye mwalimu anawafunza na muwe tu wanafunzi wazuri. Nawapenda sana.
Sawa.
We mnaonaje mkinitoa kwa hii maisha ya kufanya hii, hata siku moja nikutane na nyinyi mkiwa na Prado niingie ndani, si nitafurahia?
Kwanza hata tunaona unafanya kazi mzuri.
Kwanza papa umeng'ara.
Tutaenda tuongee na management wa kuongesha mshahara.
Tutaongea na management ikuongezee.
Haya, asante sana, mtakuwa mmenisaidia.
Ndio? Sawa, sawa.
Masomo mema.
Haya.
Haya.
Simu si ni yangu.
Ni yangu
Na huko ni wivu tu.
Hakuna.
Nimeweka.
Weka kabisa.
Sasa mnataka tu ninyamaze hivi?
Kwani ilikuwa niende wapi?
Community learning. Si ni kama by the way, community learning ni kama kufagia hapa na hata hatujafagia. Mwalimu akikuja.
Hizi vitu hadi zinaniboba.
Hadi bwana hii maisha ya
Umebeba bag.
Mbona mnaniingilia tu sana, muongei kwa hao.
Hao wako busy na yao. Wewe umebeba bag kwa mkono.
Unabeba.
Najua huyu si mwamini yangu ndio maana sijaweka bag.
Mimi si mwizi bwana. Umepotea hivi. Penseli yangu uliniibia jana, uliniibia penseli yangu wewe.
Hapo. Kijana kwani wewe wacha bwana.
Si nimevaa kwani? Vaa mask vizuri.
Na hii kitu bwana inafinya.
Hata yangu.
Tu utapata.
Ni aje tena? Nilikuwa nimechelewa kiasi.
Lakini wacha kubreak
Yeah? Nilikuwa nimesahau.
Wewe na wewe na kuchelewa.
Wewe na ngoja cheza
Sasa we nikuulize Michael. Hiyo bag.
Itabeba
Kuna kitabu iko hapo na
Hatujakuja tu kusoma. Hatujakuja kusoma.
We
Hii ni shule tunakuja kusoma.
Na hii
Yako na hapo mbele.
Hapo unajua wewe ni rafiki yangu. Unafaa kukaa mbele.
Sasa mwalimu, hata nikipanguza kini na kwenye mmekaa ni pachafu.
Wewe tutapanguzia mwalimu.
Panguzia longi.
Unajua nimebeba nini hapa ndani?
Na unajua mwalimu akikuja wewe ndio utakuwa wa kwanza kujibu.
Wewe utakuwa kwanza kujibu swali.
Habari za wanafunzi?
Nzuri.
Habari ya corona?
Mwalimu, hizi vitu zinafinya.
Ilikuwa imetusaidia kukaa nyumbani.
Corona inawasaidia kukaa nyumbani?
Inatambua ni wanafunzi.
Mimi hata afadhali shule zifunguliwe.
Ona huyu venye ametengeneza nywele. Umepika nywele.
Mwalimu, hiyo ni design ya corona. Corona style.
Ndio maneno ya corona. Namna gani huko nyuma?
Hapa
mzima? Na mbona vitu zingine zimebaki nyuma?
Mwalimu
Tumekuja wengi lakini wengine Ochea amewafukuza waende wavae mask.
Wamesahau barakoa.
Utasumbua watu. Corona inawashinda kutangaza kila siku.
Ona huyu sasa. Ati hodi. Hapo kuna milango unapiga.
Nadhani nyumbani. Kadogo lakini baki
Hawa ndio walikuwa wamekosa mask.
Na hawa.
Mwalimu, tena hawa watu si wazuri, ona kale katoto kanaenda kukaa huko nyuma.
Mlitangaziwa kwa redio kila mtu avae mask ukienda kwa public.
Kuje mask.
Ni kweli? Mbona mnaacha mask?
Mwalimu tena last amekaa
Mnasumbuana tu na soja bure. Soja ananiambia wanafunzi wengine wanakuja bila mask.
Alikuwa huyu na kale kadogo kenye kamekaa nyuma.
Hufai kukaa huko nyuma.
Utaonaje ubao wewe?
Kuja kuja. Kuja hapa, kuja hapa. Utaelewa.
Huyo
Kaa hapa, kaa hapa.
Wewe kaa pale.
Ama wewe ukae huko.
Ndio unapenda nyuma. Uko mrefu. Lakini hapo na
Hapa iko sawa.
Nyumbani mko wazima?
Kabisa.
Naona bado namba ni nzuri lakini si ile ya kawaida.
Tutaambia wengine
Mwambie wengine tu wakuje ama shilingi 50 ndio imeleta shida.
Mwalimu ni hiyo tu.
Naelewa
Pia mimi nimekuwa nadhani
Wakati ni mbaya, tunaelewa maisha ni ngumu, lakini wale wenye wako na bidii ya kusoma na wale wazazi wanaelewa Soma lazima waruhusu watoto wao wakuje shule. Ni kweli?
Kama mama yangu nyumbani siwezi hata ona TV.
Sawa, mimi nawashukuru mmekuja kusoma na lazima tusome.
Tusome.
Sasa nani anaweza niambia ni kwa nini tuko hapa? Tulikuwa tunaendelea. Nani anaweza niambia ni kwa nini tuko hapa? Tumezungumza sana. Nani? Wewe ulikuwa unaitwa Vivian, si ni kweli?
Ndio.
Ni kwa nini tuko hapa?
Tumekuja kusoma Kiswahili.
Very good. Tumekuja kusoma Kiswahili. Kila mtu atoe kitabu cha Kiswahili. Kila mtu atoe kitabu cha Kiswahili.
Mimi nilikuwa nimedhani
Ni akina nani hawana vitabu hapa? Kila mtu atoe kitabu. Dennis, kitabu chako kiko wapi? Hauna. Austin, kitabu chako kiko wapi? Umesema unaitwa nani?
Edwin.
Edwin. Na wewe?
Ocheng.
Amkeni, amkeni. Wale hawana vitabu amkeni. Na unaamka na bagi yako. Harakisha. Harakisha, harakisha. Nyumbani, nyumbani mlete vitabu. Mzazi akikupatia shilingi 50 ya kuja tuition, anakupatia na vitabu. Harakisha nyumbani. Nyumbani, nyumbani.
Sawa sawa.
Very good. Sasa Dennis utasonga mbele because sauti ni mbali, fika huko. Huko ni mbali. Harakisha.
Mwalimu siaka
Harakisha, harakisha, harakisha. Darasa. Tumesema tunasoma Kiswahili.
Kiswahili.
Na leo tunataka tusome kuhusu aina ya maneno.
Maneno.
Sawa sawa. Kuna aina mingi ya maneno. Kwa mfano, nomino, kivumishi, kiwakilishi, viashiria.
Kivumishi.
Very good, mnajua. Kumbe mlikuwa mnasoma? Okay. Sasa tuanze na nomino. Vivian ametuambia nomino ndio ilikuwa ya kwanza, si ndio? Dennis, nomino ni nini?
Nomino ni jina la kitu au vitu kama vile kitabu, mwalimu, shabash.
Shabash. Hiyo ni vizuri. Ya, hiyo ni vizuri. Aina ya kitu au mtu. Kitu kinaweza kuwa na uhai au hakina uhai. Kuna nomino kuu, kuna nomino ya makundi, kuna nomino huru, kuna aina nyingi ya nomino.
Mingi sana.
Kwa mfano, nomino ya mahali. Kama hapa hii shule inaitwa Ikonzo Secondary School.
Ikonzo.
Ukiandika neno Ikonzo lazima uanze na herufi kubwa.
Kubwa.
Sawa sawa? Lazima uanze na herufi kubwa. So tutaendelea kusoma aina ya nomino kuanzia sasa hivi. Andika aina za nomino.
Hii maisha imekupeleka aje?
Hii maisha ya corona hii. Nimeamua nitafute chombo niweke ikae nyumbani.
Ah, ile mwanamke kukaa huko kwa nyumba huko.
Juu unajua akuwa anafanya kazi huko.
Namna gani tena?
Na mimi najishughulisha na kazi zingine huko. Unaelewa tu maisha imekuwa ngumu.
Maisha imekuwa ngumu nakwambia. Hata mimi huko nyumbani ule bibi ndio aliniolekea ndio Namulanda. Unamjua Namulanda?
Namjua.
Namulanda. Nakwambia maisha inanipeleka vibaya kabisa. Hata kila siku bibi anakwambia mara o anataka sukari, anataka nini nini, hata mimi hata pombe ile pombe unaelewa tu ile pombe ya watu kama sisi sote hapa.
Yenyewe juu ya corona. Unamwambia corona iko, ache kukusumbua na mambo na sukari sukari.
Lakini nawaza sana. Hii corona imechange life kabisa.
Imechange kabisa.
Nakwambia hata mimi nimekonda. Nakwambia nguo hata nimeingia tu ndani kabisa.
Lakini usijali.
Lakini sasa inabidi nicheze tu kama mimi.
Si sana, si sana. Si sana.
Nakwambia. Sasa
Mambo itakuwa tu sawa.
lakini hao watu wamechelewa kabisa.
Wakaribu kufika.
Lakini wakaribu kufika.
Nadhani hii ndio masaa yao ya kurudi.
Sasa hakuna shida. Hata wakifika utaenda upanguze panguze hiyo vitu huko.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kisha mambo inaisha. Ya upanguze panguze hiyo vitu huko. Lakini bwana nakwambia maisha imekuja ngori kabisa.
Maisha nayo ni ngumu.
Nakwambia hata nakwambia ile ya uhuru.
Ni kupambana.
Angeachilia hata msaada.
Sasa unajua na anaachilia lakini ni venye tu haijatufikia huko.
Lakini unajua nini? Wale wanafunzi wamekuja hapa hivi. Hao wanafunzi wamefika.
Nakuaminiaga.
Sawa, si
Nakujua, nakuelewa vizuri.
umeona hizo vitu zenye tumechambua chambua?
Ya habari zenu tena.
Habari zenu tena.
Nzuri.
Mmeshasoma? Mmesoma vizuri kwa bidii.
Kwanza tumezichambua chambua.
Mmechambua hiyo vitu.
Kwanza
Kuchambua ndio nini?
Kuambia kwamba tumesoma leo.
Yaani ni kuzipitia mbio mbio.
Kupitia pitia. Kupitia pitia ile.
Soja.
Ndio hiyo.
Soja, nikwambia kwenye tumesoma leo. Mwalimu ametufunza methali.
Ile methali ile. Ile methali.
Amesema asiyesikia la mkuu kuvunjika guu.
Anavunjika guu.
Anavunjika
Mtu anavunjika mguu. Usiposikia la mguu kwa kuja hapa na nikitambaa ile ya mapua ile.
Yako iko wapi soja?
Unavunjika mguu. Nimekwambia ile msemo pale, pilipili hapana kula pali yake, anaonyesha sababu gani pali yako. Inakaa kama hakuna ile inasikia ile wimbo ingine inaimba huko. Kama hakuna ifanye nini?
Kana mama yako.
Nakwambia mmeshikia sana. Sasa mfike nyumbani, msalimia wazazi.
Ngoja kwanza tuongee na Bwana Morris.
Sasa Sasa.
Habari tena.
Nzuri sana.
Mshamaliza?
Tumemaliza.
Sasa nyinyi msafiri, msafiri salama.
Poa poa.
Mwambie wazazi mwasalimia tu sana.
Sawa.
Natumai tutakutana siku moja.
Sawa.
Lakini ile ahadi yetu
tutaongea na management.
Nitashukuru.
Lazima utaongezewa mshahara bwana.
Njema.
Haya. Sasa mwambie wengine huko, mkifika huko. Ngoja ngoja. Ama mtatosha hapa?
Hapa.
Oh, haya sasa mpiwe mfike salama. Mwambie wengine pia kikuja kesho, wavae ile kitambaa ile sanda ile. Naita ile sanda. Ile sanda mapua.
Kitambaa ya
Nakwambia sawa sawa. Kwa hiyo mfike salama, lakini mchunge mwingine asishike mwingine. Kama hawa. Sawa, bye bye.
Hata hii deli ni poa. Na leo ni chafu, sijaiosha. Kuosha. Macho nayo tawekea kama
Mazuri.
Katu sawa.
Ah, ni
Umeshinda tu poa, labda wewe.
Ah, mimi niko poa. Sasa ndiye kubeba hii bag bwana.
Umeshinda kume.
Bag, najua ni mzito.
Hapana.
Umeweza? Ah, najua wewe unawezanga.
Hata
Twende. Mama wako?
shule kumekuwaje?
Shule nakwambia, yaani kila kitu. Mimi, unaona mimi Dennis? Ah, mimi ndio nilikuwa kusema huko.
Hapo uko sawa.
Wameleta maswali ya Kiswahili? Mimi ndio nilikuwa tu napasua klasi mzima, alikuwa tu mimi peke yangu. So unajua hakuna mwingine. Mimi nilifuata, unaona venye dada alikuwa anasema, mimi ndio nilikuwa nashinda shule. Sasa mimi ndio nilifuata tabia zake.
Sasa usome kwa bidii.
Ah, nitasoma. Hata wewe pia unafaa kusoma, uache kucheza cheza na bike. Sawa? Alafu umeniwekea food. Ah, ni mzuri. Mama ameenda wapi? Sasa mazuri gani?
Naona hapa viatu za Wendy hapo.
Ako kwa bedroom.
Anafanya.
Anasinzia.
Nilijua tu kanapenda kulala. Haya, na mama yako.
Mama ametoka kidogo.
Ametoka ameenda sokoni. Sawa, alafu umeniwekea food? Oh. Unafaa kunipea nianze kula bwana. Wewe acha kuniangalia, unaniangalia nini?
Macho ina pazia.
Ng'ang'ania. Wewe venye umeweka TV umeweka utaniangalia?
Na si zenye naona hapo zinafanana na wewe.
Wacha ujinga wako.
Zinafanana na wewe.
Mimi nafanana hizi vitu.
Eh bwana, angalia tu kichwa hiyo mtu. Zinafanana na yako.
Achana mimi kwenda huko. Angalia TV yenye umeweka, acha kuniangalia.
Na hiyo werevu yako si unafanana na hizo vitu, hebu angalia hiyo kichwa hiyo doli.
Mama nakwambia ile siku tatuacha hapa na.
Ehe, malizia tu tusikie. Na Blessing utafanya?
Atajua ajui.
Oh, mimi.
Mtamfanya nini?
Blessing mimi. Nitajua sijui mayo.
Wewe naye unapenda tu mdomo.
Na si hata uko na mdomo.
Hakuna
Si hata uko na mdomo si uongee.
Unaonea Wedi sana.
Mwambie. Tuna
Kwa nini?
Kabisa mnanionea kabisa.
Hakuna tabia mbaya.
Lakini mama, wewe unaangukianga tu Wendy sana.
Naangukiaga Wedi.
Wendy huwa anafanya makosa, wewe unakuwa saidi yake.
Wedi ni mzuri, ni mtoto mzuri.
Haya.
Mimi ni mzuri.
Nakwambia
Nyinyi mnaonea Wedi sana. Kwa nini?
Hapana,
Kwa nini?
tumuone.
hakuna tabia mbaya.
Unajua huyu mtoto tukiwa church last service last Sunday kitu alifanya.
Una alifanya nini?
Nilifanya nini?
Unajua mama, huyu mtu aliangusha mama kwa kanisa last Sunday.
Ni ukweli ulimwangusha, hata mimi nilikuona.
Kuangusha mama kwa kanisa. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa kanisa, sikuona hayo.
Mama ulikuwa umekaa nyuma.
Mama venye tuliingia, si wewe ulikaa nyuma, sisi tukaenda mbele.
Kwani mtu akikaa nyuma hawezi ona mbele? Oh.
Ni ukweli.
Mnasema kuangusha. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa kanisa, sikuona kwa nini?
Na mbona mama hakuona?
Wewe ulikuwa umekaa huko nyuma.
Kwani mwenye amekaa nyuma hawezi ona mbele?
Blessing venye ulikuwa hapo si uliona?
Ni ukweli.
Ningesema mimi ingekuwa uongo, ungesema namchukia.
Ndio maana umeambia sister yako
Blessing si
Eh, si umemwambia
aseme, si ndio?
alikuwa?
polepole, umemfunia macho.
Nilikuwa.
Blessing alikuwa.
Nyinyi nawaona, achaneni na Wedi. Wedi ni msichana mzuri sana.
Kabisa, mwachaneni na mimi kabisa.
Mama si unamtetea yangu?
Namtetea sababu ni wa tabia mzuri.
Siku yenye atakuja kupatwa hapa na shida wakuletee mtoto wako kwa police station.
Shida gani?
Ati nimekosa nini?
Shida yako.
Wedi utakuwa umempeleka huko.
Nitakuwa nimekosa nini?
Wedi wa tabia baya.
Hapana mama.
Wendy tabia zake ni mbaya tu.
Zangu ni nzuri, nini inaonyesha ni mbaya?
Za huyu.
Kwenda huko.
Lakini niulize ukweli, uliangusha mtu kwa kanisa?
Mama ni kweli.
Kwanza hebu kaa vizuri. Kaanga kama hapa sijui nini.
Hey, mom, mimi sikuangusha
Umewezwa.
Ni ukweli kurukaruka tu huku na
mtu.
Ma.
huku.
Cha nitumie choo kidogo.
Choo? Kwa nini leo ukaomba ruhusa ya kwenda choo? Dennis. Leo kuna nini?
Mama.
Tulikuwa tunapiga story sasa.
Mama.
Kupiga story, si ndio? Na hii ni nini umevaa matambara matambara? Ni nini?
What? Na leo kanakaa tukienda zimu kweli.
Nguo mbili, nguo moja ama nini?
Acha kumwonea.
Ati bro bro.
Dennis. Leo ukaniomba ruhusa ya kwenda choo, sijui kuna nini.
Mama si.
Mama, si kawaida mtu anaendanga choo.
Na kwanza hata choo. Na kwanza kila siku wanaomba ruhusa.
Na kwa nini ameomba ruhusa?
Wanaomba ruhusa kila siku.
Fanya hivi Dennis, tumia choo za ndani.
Kabisa naache simu.
Mama saa hii ni mchana, angalia saa hii, angalia time.
Mimi ndio nimesema tumia choo za ndani.
Na uache simu, simu hufai kwenda nayo choo.
Simu ni yako, siwachi.
Hata kama si yangu na kama ungebaisha ulikuwa na doza kubai.
Siwachi, ni yako. Ah, achana na mimi.
Ni hii chuki mko nayo nyinyi wawili. Nenda kwenye unaenda na nimesema utumie za ndani, si za
Mama.
Za ndani.
nje.
Mama, acha tumie za nje.
Kwa nini atumie za nje? Wewe ndio unaenda
Yeye mwenyewe
Si
na yeye?
alishaka.
juu saa hii ni mchana.
Tumia za ndani.
Nenda katumie za ndani ndio nimesema.
Huyu jamaa fiki bana.
Tulia, tulia na kocha. Wewe tulia na kama.
Acha nimtext. Amekawia.
Mom. Mom. Na mbona Dennis amechelewa?
Wewe na kirere yako, mtu hawezi tulia.
Umemweza.
Mdomo tu kila mara. Ni nini?
Sasa mama, mimi nataka kukuambia kitu ya maana. Sawa basi baki ndani.
Kitu ya maana gani?
Ni nini?
Ongea.
Lakini unajua nini mama? Dennis amechelewa nje sana.
Na hivi kweli Dennis alienda kitambo sana.
Sasa hii
Hebu nenda kamwangalie.
We, na si huyu kijana ni mjanja. Anadanganya ameenda choo kumbe ameenda njaro zake. Sasa acha niende niambie mama.
Kaziwa kweli kweli. Hiyo life nawezana. Oh, ashafika. Hey, umedelay sana bwana.
Hata hiyo time
Nika call network shida.
Hiyo time umekuwa nilikuwa hapa hivi.
Oh. Oh, mkaziwa nyumbani bwana.
Wewe usicheze na mama. Niliwaambia anakaa mwanajeshi. Hata alikuwa anataka niache simu yangu.
Siwezani mimi bwana.
Wewe unaweka pikipiki kwa njia?
Deno. Nini? Unafika wapi?
Dante. Mimi nilikuwa nafika, nilikuwa nakaa kwenu kwa cheki.
Ati home.
Oh, Nimewamiss.
Home na ulikuwa unapita.
Hadi mimi nimeona ndio nikasimama.
Ulikuwa unaenda
Unajua nilikuwa nafaa nifike kwenu, niwachukue. Unajua hata nimesahau Chris Kevo nyumbani.
Oh.
Leo kuna mafomu jo, tuwezi tembea bila Kevo.
Hakuna mafomu.
Kuna mafomu.
Si tumchukue basi.
Kuna nini? Kuna nini leo?
Leo kuna bash kwa kina Chris.
Leo
Kuna bash.
Na mimi niko ubao bana, tuwezi enda huko kama tuenda
tutatolea.
Huyu jamani, kama umeingia ndani yangu bwana.
Twende kwa Godi utatolea.
Nenda unachukua Kevo kwanza, tuzidi
kwa Godi. Haina shida.
Lakini bwana mimi Hadi pia mimi siwezi enda hivi.
hadi mimi nafaa enda nibadilishe.
Tufanye hivi, kama nikubadilisha tuende. Mimi niko sawa.
Mimi nazidi kwa Godi.
Si tunampeleka
Nachukua Kevo. Narudi kwa Godi. Mimi nikitoka hapo na wewe tena usitubebe.
haina shida, bora Haina shida.
Acha tubebe.
Nakwambianga leo ni mimi nabeba.
Hii ni pikipiki yangu jo.
Hii ni yako?
Weka kwanza. Hii ni yangu, si unaelewa mimi ni mtu wa gavana.
Na mko na pesa.
Mimi ni mtu wa gavana.
Sawa sawa, wewe jidai tu. Siku yenye utakuja nyumbani.
Wewe tuende, Twende.
Haya, sawa.
Kwani
Na hii sasa hii ya kwanza inaenda aje?
Wewe, ya kwanza. Cheza kiwewe inaingia mbele.
Mbele.
Delay bana, bash kuna jioni bash. Nataka nifike home ni change.
Wewe bana usijue, endesha pikipiki.
Kwani hujui kuendesha?
Utulie.
Hiyo. Kwani
Toka niendeshe.
Tulia, Najua.
Toka niendeshe.
Mzee nimuonyesha kwani.
Umesema mbele?
Mbele.
Wewe mama, haki sijampata.
Na si bado hapo kwa choo.
We ngoja niseme sawa, sijakwambia uongee. Sijampata mtu kwa choo.
Huyu kijana ni nini namsumbua?
Na kwanza unajua nini? Si mlango nyuma imefunguliwa.
Oh.
Na
hivyo amenibeba hivi mjinga, akaona mimi mjinga sana.
Kwani kuangalia mtu hadi ndani ya choo?
Kumwambia aende kwa choo, akafanya kupotea. Si ndio?
Si ameenda. Na nilikukataza usimwache aende
Kwa nini huyu mtoto ananipia stress sasa? Atanipata hapa hapa. Hapa tu hapa ndo ama atafute kwa kurudi basi.
Hata asikule hapa leo sasa.
Chakula.
Mimi nakuanga driver.
Tulieni bana, mwache mdomo. Tuangushe hata mdomo. Shuka pole pole. Fanya hivi.
Ningeona
Ingia mjini. Usiongee sana. Ingia huko kumbe. Usiongee sana.
Mzee ni mtu wa gavana.
Mimi ni mtu wa gavana.
Ungetuambia kama hujatoka huko.
Tuishie bwana, tuishie ndani.
Ona tena. Acha anatolea
Mtoto wa gavana bwana. Tuingie.
Tuingie.
Hapa kuna watu. Hey.
Ni
Nini? Wewe, hapa kuna watu.
Soja.
Na soja.
Soja kuenda kulinda gate.
Wewe
Unafanya nini hapa?
Soja enda kulinda.
Umeachia nani huko?
Umeachia nani?
Wewe umeachia nani soja?
Alafu akuja avunje loka zetu.
Wewe kwanza geti umeachia nani?
Geti kilina hapo.
Kilina. Acha kwanza. Wewe songa.
Kwani tunakula
Soja maliza uende.
Sasa.
Wewe na ulinde gate. Soja. Kula chapati ukienda bana. Kula chapati ukienda. Amka bana. Malizia chapati kwa njia. Soja bana. Maliza chapati huko. Enda. Pita huko. Soja. Soja pita huko. Soja enda.
Soja ishie huko.
Wewe pita hapa. Kaa, tulia. Wewe ni mwanaume.
Soja
Kaa chini. Tulia. Tulia. Wewe tulia.
Kuna mahali tunaenda.
Niaje?
Eh, nakuja kwa marembo hebu. Huyu ni wangu, Si wako, usipite.
Ati ni wako?
Wewe ni wangu.
Dante.
Dante tulia. Dante unakuwa busy lakini tulia.
Bana, Dante.
Acha waishe kwanza. Wewe Dante tulia bwana. Acha ofisi.
Dante.
Acha ofisi.
Dante.
Ukiwa na mtoto wa baba na watulia. Mimi ndio nakupanga.
Umesema huyo ni wako.
Eh,
Kata chapati tano.
Wewe kisha mimi nalipa hizi vitu.
Tano. Tano zita
Wewe kisha hata 10.
Na usikuwa unatuambia na
Wewe acha.
Bana unasema hapo
Hiyo haina shida bana. Ona kubonga.
Oh, ulikuwa unasema unataka kushare. Sasa niwaulize Dante na Evans. Unataka kushare bibi ya mtu?
Unajaribu wenyewe.
Wewe huyu anakuanga bibi ya Mose.
Ah, bibi ya wenyewe. Acha ungesema mabibi.
Bibi ya Mose.
Wewe jitoe. Nishasema demu wangu.
Naweza pita nao wote.
Wa.
Walai, lete maji ya kunywa. Lete maji.
Mimi mimi story na mabibi za watu.
Kwani Mimi ndio nalipa, nyinyi mnawekewa mingi. Haya. Wewe usikule yote, usikule yote.
Kwa nini?
Sasa nyinyi mnaweza angalia chakula yangu.
Lakini unajua hivi.
Haya.
Nimepata information hata amefuliza.
Oh. Wewe sijakupa mtoto wa gavana bwana.
Sisi
Mtoto wa gavana. Nyinyi mwache zenu bwana. Na time ya kukula
Bana, leta chumvi, leta chumvi bana. Hapa
Wewe pia chumvi ndio hii bana.
Oh.
Enda. Niwaletee nini ingine mnataka?
Maji ya kunywa kwa wingi.
Alafu wewe alikuwa amesema anataka namba yako.
Mimi umeona chini ya kikombe uweke hiyo namba.
Unataka kudili na watu.
Usisahau. We bibi ya watu kama ni mrembo tunaenda na yeye. Kwani
Mimi kula unafanya nini?
Aki pole sana, ugali mimi nishabukiwa.
Hiyo ina shida yao. Mimi ni mtoto wa gavana bana. Mimi mtoto wa gavana.
Ona, data.
Shamwaga chakula kwa mezani. Unaona? Sikizeni. Huyu mshaimajira mwaga chakula kwa sababu ya huyu. Hawezani.
Hawezani. Jamaa yako hii. Deno.
Sasa unaenda wapi?
Wewe Deno, Kevo. Angalia wazee tumetembea nao. Wazee wanataka mademu.
Hey, kuishi kwetu Dunia ni bahati nasibu, baraka zake zimetufunika sisi sote kama masikini. Labda shida, matatizo na kulumbana, hili janga limefanya mambo mengi yasikwende sambamba. Shule nazo zimefungwa na mambo kadhaa, biashara nazo zimefungwa, ni hasara pekee. Vijana sasa wamekuwa ni kurandaranda huku na kule. Janga hili limeacha wengi wetu na maswali kadhaa. Mbona sasa hili janga limeleta tatizo? Vijana wetu wamekosa mwelekeo, ni kama upepo. Wengi wao nyota zao za maisha zimefika mwisho. Tetezi letu labda sisi sote asilani tumbe rabana. Hili janga limeshika mataifa yote bila huruma. Taratibu, kistaarabu na kuelimisha. Niseme nawe hili swala la malimwengu, labda kesho swala hili litakuwa tatizo. He, elimika, wajibike, yasije kwako. Holy Ghost fire them, Holy Ghost fire them, fire, fire. I'm strong in faith, so I'm just like a superstar. I love my life, I love my life, I love my life. I'm strong in faith, so I'm just like a superstar, yeah.